Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amewataka wakuu wa mikoa kote nchini kusimamia vyema zoezi la uwekaji wa anwani za makazi ili likamilike kwa muda uliopangwa. Taarifa zaidi na Aklim Kumbata.
Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya utekelezaji mradi wa uwekaji wa anwani ya makazi, ikiwa ni utekelezwaji wa ilani ya chama chini ya serikali ya awamu ya sita, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye amewataka wakuu wa mikoa nchini kusimamia vyema zoezi hilo la uwekaji anwani ya makazi.
Usimamizi wa jambo hili umefupishwa na utekelezaji wa mfumo huu tunatakiwa tuukamilishe mwezi wa 5 mwaka huu ili turahisishe swala la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika mwezi wa 8. Sasa baada ya kufupisha muda, ndio maana imekuwa ni muhimu sana tufanye semina hizi, tujengeane uwezo na kuhakikisha utekelezaji wa jambo hili unafanyika kwa kasi inayotakiwa ili kufika mwezi wa 5 jambo hili liwe limekamilika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amemhakikishia Waziri Nape Moses Nnauye suala la anwani ya makazi katika mkoa huu wamejipanga kuhakikisha linakamilika kwa wakati na kuwapatia elimu pia wananchi.
Yaani habari ya leo ya kuhamasisha watu kuhusu anwani za makazi watazisikia mabalozi. Kwa hiyo balozi ana nyumba 10. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uwepo wetu sisi wote hapa, watendaji wa serikali na viongozi wa chama, hiyo inatupa fursa sisi ya kwenda kulieneza jambo hili. Mheshimiwa Waziri, jambo hili kwa mkoa wa Dar es Salaam la anwani za makazi limekuja muda muafaka, wakati mkoa wa Dar es Salaam pia umepata master plan ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hata hivyo, Katekamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, amesema kuwa uwekaji wa anwani ya makazi ipo katika ilani ya chama.
Hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia kwamba ilani ile inakwenda kufanyika ipasavyo. Tunawakaribisha sana mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Nape Moses Nnauye ameagiza ifikapo mwezi Mei zoezi hili liwe limekamilika na itasaidia kurahisisha sensa mwezi wa 8. Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.